A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah qail wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah alladhi qala idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bih au waladun salih yad'u lah. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii ya Nyamagana Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki, Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh Abu Jadawi bin Ramadhan, Mheshimiwa Sheikh wa kata ya Nyegezi na mashekhe zangu mbalimbali mlioko hapa, wazee wangu, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa kwa ujumla wenu na wanafunzi wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nisiwe na maneno mengi zaidi ya kutoa shukurani, na nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha na mimi kuwa miongoni mwa watu waliohudhuria hauli hii ya mama yetu kipenzi na baba yetu. Safari hii ndugu zangu walinisahau kidogo, lakini ndio binadamu, masumi al-insan illa binisyan. Lakini unajua mtu akiwa wa kwako unaamini kila jambo lako analijua. Kwa nadhani Sheikh Abu Jadawi alipitiwa kidogo na yeye akaamini Sheikh Ndaki, kisha nijulisha pia wakaamini na yule mwalimu wetu al-Ustadhi Harun naye kanijulisha. Lakini hata hivyo ndani ya siku tatu wakawa tumekumbushana. Japokuwa mimi sipendi kwenye hadhara hii kuja nusu nusu. Narudia tena Sheikh Abu Jadawi, nakuomba kwa hisani yako, kwa ule muda tutakoendelea kuwa hai, ratiba hii tuiweke kwenye ratiba zetu za mwaka. Yaani tu tunaisoma pale ofisini, jamani, tarehe fulani msiweke kitu. Tarehe fulani ni shughuli ya mama yetu, shughuli ya baba yetu, lakini na matunda yake. Maana hapa pia bila shaka tutawasikia baadhi ya watoto wetu waliosoma hapa. Kuna naomba ndugu yangu Sheikh Abu Jadawi, namuomba ndugu yangu Sheikh Uthman, narudia leo mara ya pili, naomba sana, lakini na mimi nitawaomba jamaa tuliokuja nao baadhi yao tuichukue tarehe, kama itakuwa inasimamia kwenye Kiislamu, kwa kalenda ya Kiislamu ni bora zaidi, huwa haibadiliki badiliki. Lakini ikiwa tunahama kwenye kwa kufuata zile Jumapili na Jumamosi inaweza kuwa inabadilika. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani tuwe tunajulishana hii mapema, ili nikija mimi hapa, mimi ni mtoto wa hawa wazee. Sasa kuwaacha ndugu zangu naenda sehemu nyingine inanipa wakati mgumu. Lakini sina namna kwa sababu tayari tulishapanga baadhi ya mambo huko na tunakwenda kuyafanya. Na mimi niwashukuru kwa moyo mkunjufu nilipowapa udhuru wangu kwamba saa 6 nitakimbia, wamenikubalia na kunipa heshima niongoze dua ya mama yangu. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku kubwa katika masiku makubwa. Kwa nini ni siku kubwa? Ni siku kubwa kwa sababu ni Mola ndiye anayetutaka tuwaheshimu, tuwapende, tuwatii wazazi wetu.
Ukisoma Qur'ani, Mola wetu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qada, tayari, wa qada, kitambo alikwisha hukumu Mwenyezi Mungu, yani katika mamlaka yake Mungu alikwisha pitisha mambo mawili makubwa. Kwanza, alla ta'budu illa iyyahu. Jambo la kwanza alilopitisha Mola ni hili, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah. Hilo ndio jambo la kwanza Mungu alishalihukumia. Yani kama ni hukumu ya jaji, hiyo ndio hukumu iliyokwisha toka. Ndio maana Mungu anasema waqadha rabbuka, tayari huko toka kitambo, toka kwenye azal, Mungu alikwisha hukumu kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah. Ndio maana mtu akiacha kuswali amelaaniwa. Na yako maneno makali anasema, tariku salati mamqutu, mwacha swala amelaaniwa, wa ala ghairi lislam yamutu, na akifa sio Muislamu. Kwa nini? Ibada inatakiwa ifanywe kwa ajili ya Allah, asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah. Lakini pili, hebu ona uzito ile la pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe wema. Wale wazazi wawili, baba yako na mama yako, watendee wema. Hiyo aya imeachia, haikutia kaidi kwamba watendee wema wazazi wakiwa hai, hata wakifa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an Abi Asyad Ash-Sha'idi radiyallahu anhu qala bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu rajulun min bani Salama faqala ya rasulallah hal baqiya min birri abawai shay'un abarruhuma ba'da mautihima qala na'am as-salatu alayhima wal istighfar lahuma. Bwana Mtume alikuwa amekaa siku moja, yuko na masahaba, akaja bwana mmoja mbele ya Mtume akamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi asema, akamuuliza Mtume, je, imebakia sehemu yoyote ya kuwafanyia wema wazazi wangu baada ya kufa kwao? Mtume akasema ndiyo. Kwanza kuwaombea dua na kuwaombea msamaha, as-salatu alayhima wa istighfar lahuma. Jambo la kwanza kuwaombea dua, lakini la pili kuwaombea msamaha kwa Mola. Tunajifunza kwenye hadithi hii kwamba hata baada ya kufa wazazi wako unatakiwa kuwaombea dua. Masikitiko ni kile kinachoitwa leo mmomonyoko wa maadili. Ikiwa mtu hamuheshimu baba yake, hamuheshimu mama yake akiwa hai, anawezaje kumheshimu akiwa amekufa? Leo wazazi hawaheshimiwi, wazazi hawaonyeshi mapenzi, imekuwa tofauti na maelekezo ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, muda wote unatakiwa wewe mtoto uwateremshie bawa la unyenyekevu wazazi wako kwa huruma, na useme Mola Mungu wangu mlezi, warehemu, wahurumie kama walivyonihurumia nikiwa mdogo. Lakini leo unaweza kumkatalia mama yako jambo. Leo unaweza kumvimbia baba yako.
Leo katika familia zetu hata majina mabaya wanapewa wazazi. Qur'ani inatutaka nini? Tuseme rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mola, wahurumie wazazi wangu, warehemu, wateremshie sikitiko litokalo kwako kama walivyonihurumia nikiwa mdogo. Kwa hadithi ya Mtume inatutaka tuwaombee dua. Ndiyo maana tumefanya dua ndefu, tumesoma Qur'ani hapa. Lengo ni kumuombea mama yetu Bi Zainab binti Andrea na mzee wetu Mzee Ramadhani Ndaki. Na hii leo ni siku yao, ni siku ya kuwakumbuka wazee hawa. Na Mungu amesema ndani ya Qur'ani, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Mimi na wewe tunaweza kuwalipa nini wazazi wetu? Sheikh Athmani ameeleza kidogo manaqib ya bi mkubwa, na mimi ndio huwa napenda kwenye hauli. Ukishatuambia hii ni hauli, basi tueleze huyo tulomkusanyikia ni nani. Unajua tusichanganye. Sasa hivi imekuwa kila mtu hauli, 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 hauli. Tufanyeni dua tu kuombea wazazi na nini, lakini kishakuwa hauli ni yule aliyefanya. Sasa Bi Zainab binti Andrea na Mzee Ramadhani Ndaki ni wanazuoni, na thubutu kutamka ni wanazuoni. Kama wasingekuwa wanazuoni, wasingetamani kuwapeleka watoto wao kusoma ili wawe kama wao. Katika tarehe ya wazee hawa ninayojua mimi, wakiwa pale Maganzo, wamehakikisha watoto wao, vijana wao hawa, kaka yetu Sheikh Uthman, Sheikh Abu Jadawi, ndugu yangu Sheikh Uthmani, hawa wamesoma pale pale Maganzo kwa mashekhe wa pale, akiwemo kaka yetu mkubwa wetu Sheikh Abu Qasim Nyamkunga amewasomesha. Lakini Mzee Ramadhani na mama yetu Bi Zainab hawakutosheka, wakaona ni vizuri wawachukue watoto wao wawapeleke kwa ajili ya kutafuta ilmu zaidi. Sheikh Athmani akachukua, Sheikh Ndaki, Sheikh Abu Jadawi akachukuliwa, Sheikh Athmani akachukuliwa, wakapelekwa Mji Mkongwe Ujiji kwa mashekhe. Na katika bahati waliopata mabwana hawa Sheikh Abu Jadawi na Sheikh Athmani, wameikuta Ujiji bado, wamewakuta wazee wenyewe. Hawa ndugu zangu wamemdiriki Sheikh Alfan Kiumbe, wamemdiriki Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, wamemdiriki Sheikh Taufik Ibrahim Malilo, wamewadiriki mashekhe hao, na kaka yetu aliyoko sasa pale Kigoma Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, na mashekhe kina Sheikh Dabasi na wengine wote wamewadiriki hawa. Wamesoma, wamepata ilmu, na baada ya hapo hawakutosheka. Mfano kaka yetu Sheikh Abu Jadawi amekwenda mpaka Dar es Salaam, ni Chang'ombe, Chang'ombe kaenda pale kaongeza maalumati. Lakini tungesema hakuna maana ya kuwafanyia hauli ya wazee, wana kitu gani walichofanya? Hivi haya ninayoeleza ya kuwasomesha watu ambao leo watu hawa wamekuwa ni msaada katika jamii, bado watakuwa wale wazee hawana walichokifanya? Tumshike Sheikh Abu Jadawi. Sheikh Abu Jadawi ni yepi anayoyafanya? Moja ya juhudi kubwa ni kujenga msikiti huu. Mtume anasemaje? Man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote atakayebahatika kujenga msikiti, atakayebahatika kujenga msikiti hana malipo mengine isipokuwa Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu wa peponi, wewe mtafute tu alojenga msikiti. Na hapa ni nani? Sheikh Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde. Na ninakupongeza, tulivyokuja mwaka jana msikiti haukuwa hivi. Tumekuta msikiti munawwar, unapendeza, umeshawekwa mpaka madirisha. Tulipokuja kwenye hauli mwaka jana hakuwa tumefikia hapa. Na mimi nakushukuru kaka yangu, ulinipa heshima ya kuweka jiwe la msingi kwenye msikiti wetu huu. Hilo ni moja. Lakini la pili, Sheikh Abu Jadawi akaona haitoshi. Ili kumwenzi bi mkubwa, lazima hapa pia pawe na kituo cha ilmu. Tuna wanafunzi hapa, ustadhi sijui yuko wapi, zaidi ya wanafunzi nadhani 50 60 hapa. Tuna wanafunzi wangapi?
90. Hawa watoto wanasoma Qur'ani kila siku, wanasoma hadithi za Mtume, wanasoma sera ya Mtume, wanasoma fiqhi, wanasoma vitu mbalimbali. Nenda kwa Mtume anasemaje? Yeyote anayesoma Qur'ani harfu moja hulipwa thawabu 10. Tena anasema Mtume, sisemi ile alif lam mim kwamba ile ni harfu moja, kwamba ile ni aya au namna, ila ile alifu ni harfu, ni thawabu 10, lam thawabu 10, mim thawabu 10. Aliyesababisha yote haya ni nani? Ni Bi Zainab binti Andrea na Mzee Ramadhani waliyetuzalia Sheikh Abu Jadawi, ambaye ndiye anayeyafanya haya kwa magego kwa kusaidiana na ndugu yake Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki. Kama haitoshi, Sheikh Abu Jadawi amekuwa msaada mkubwa katika dini ya Kiislamu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Tulikuwa na aibu kubwa, tulikuwa tunapokea wageni wanaojiita mashehe, wataalamu, wenye kutibu, wanaitwa kwa jina lingine nini lile sijui, matabibu. Wanakuja hapa na wanatamka wazi, tunakwenda Mwanza kupiga hela. Wanasema tunakwenda Mwanza kupiga hela. Wanakuja hapa na upande wa labda wa mama zangu na wahurumia sana. Maka wanawake wakati mwingine unashangaa, kila anayekuja mganga, kila anayekuja anajua, kila anayekuja anafahamu. Na wao wakienda dakika mbili kapandisha na majini. Wale wakija wanamsomea Yasini, jini linapanda, hampi tiba ya kumtibu, baadaye anaondoka. Balaa linabaki kwa shekhe wa mkoa. Shekhe, mlileta watu hapa, wamemsomea mke wangu, wameibua mambo na wameshaondoka zao. Ile lugha yao kupiga hela ndio wameshapiga. Mimi nikamangukia huu bwana Sheikh Abu Jadawi, nikamwambia bwana, njoo uweke kituo hapa usaidie watu. Na alhamdulillah akanisikia, akanikubali, akaja akaweka kituo. Leo Sheikh Abu Jadawi ni msaada kwa mkoa wa Mwanza, ni msaada kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hakuna anayeibiwa, hakuna anayedhulumiwa, kila mmoja anatendewa haki na Mwenyezi Mungu amempa kabuli ya ajabu. Akikushika dawa utapona. Na wala si ajabu kushika dawa. Mtume anasema tadawa wa ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha lam yadha da illa wadaa lahu dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila akauwekea dawa yake. Sheikh Abu Jadawi anafanya hayo. Mimi nina hakika yote haya anayoyafanya yanarejea kwa Bi Zainab binti Andrea, yanarejea kwa Mzee Ramadhani Ndaki. Kwa hiyo tuna haki ya kumfanyia hauli bi mkubwa huyu. Kama haitoshi, Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki hivi ninavyozungumza, yeye ndiyo msimamizi wa Uislamu wilaya ya Nyamagana yenye watu zaidi ya milioni 1. Na wilaya ya Nyamagana maajabu yake inaweza kuwa na watu 500,000, 600,000, lakini usiku. Ila mchana wilaya ya Nyamagana ndio wilaya pekee wanashinda watu milioni 2. Kwa sababu unapozungumzia Mwanza unaizungumza wilaya ya Nyamagana. Watu wa Ilemela, Misungwi, Kwimba, wakitaka ni hapa. Kanda ya ziwa hii, Simiyu, Geita, Shinyanga, Kagera, mtu hawezi kuona raha kama ana uwezo wake apite miezi miwili hajafika Mwanza. Na wote wakifika madhali ni Waislamu wako chini ya Sheikh Uthmani Ramadhani Ndaki. Kama haitoshi, mbali ya kuwaongoza Waislamu kwa shida na raha, Sheikh Uthmani ana ajabu. Ajabu ni mtu aliyoshika silsila ya wazee wake. Huyo anayemsema Bi Habiba binti Baruani na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, ambaye yeye amesoma kwao, kasomeshwa na wao, na hususan ile Qur'ani. Moja ya sifa za Bi Habiba binti Baruani, tulikuwa na darsa ya kila magharibi na ile darsa inaendelea mpaka leo, na Sheikh Uthmani kaichukua kila siku iende kwa Mwenyezi Mungu, magharibi atasoma Qur'ani nyumbani kwake. Na kuna wanafunzi, kuna watu wametaharaji kutoka kwenye mkono wa Sheikh Uthmani. Sikwambii Qur'ani na ilmu maalumati, na watu waliopitia mkononi kwake miongoni mwao leo ni mashekhe. Nimtaje tu mmoja, ni yule kijana wetu Masaudi yuko pale. Nikimtaja mwingine Sheikh Msaba Harun. Wote hawa ni wanafunzi wake na wengine wengi. Mtu kama huyu hakutoka tumbo jingine ila katoka kwenye tumbo la Bi Zainab binti Andrea na Mzee Ramadhani Ndaki.
Tuna haki ya kuwafanyia wazee hawa ambao kupitia kwao tumepata hizi nuru mbili. Hizi ni nuru mbili katika mkoa wetu wa Mwanza na zinatusaidia kweli kweli. Na mimi na hakika yale wanaoyafanya Sheikh Abu Jadawi na Sheikh Athmani moja kwa moja yanafika kwa mzee Ramadhani, yanafika kwa Bi Zainab, lakini yanakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunayo haki ya kufanya mambo kama haya, na haya ni matunda yao wazee wetu, tuwaombee Mungu. Lakini nitumie nafasi hii Sheikh Abu Jadawi kushukuru kamati yako ya hapa msikitini, kina baba na kina mama ambao wameendelea kuunga mkono msikiti huu kwa namna zote, kwa hali na mali. Na waombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie mama zetu hapa msikitini, na Mungu awabarikie baba zetu, wazee wetu hapa msikitini. Lakini jambo hili tusiliache, mara tumelianza tusiliache, na mimi naona mwaka huu limekuwa kubwa zaidi, na inshallah litaendelea kukua, litaendelea kutanuka, litaendelea kuwa la maana zaidi. Tumpongeze Ustadhi Harun kwa kazi nzuri. Nadhani unaenda miaka miwili sasa. Miaka miwili. Watoto wa maeneo yote hawa hawapati tabu ya kutafuta Qur'ani. Watoto wetu wanasoma, na inshallah hivi punde tunaweza tutakayekuwepo tutaendelea kuwasikiliza watoto wetu. Zote hizi ni faida kubwa na ni thawabu zinazomwendea mama yetu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri basi tuseme kidogo haya, lakini naridhishwa na maelezo ya Bwana Mtume. Asema idha mata bun adam inqata amalu, mwanadamu akifa matendo ya kujifanyia mwenyewe huwa yamekwisha. Hausali tena, haufungi, hautoi zaka, haufanyi, yani umemaliza. Lakini huwa mambo yako yanayobakia mangapi? Yanayobakia chukua, yanabakia matatu. Kwanza sadaka, anasema ila min thalath. La kwanza ni sadaqatun jariya. Kama ulitoa cement ukajenga msikiti, ukasaidia kuchimba kisima, ukapanda mti wa matunda au mti wa kivuli, au ukamsomesha mtu, yani yote ile ni sadaqatun jariya. Au ilmu yantafau bi, au uliacha elimu yenye manufaa, uliwafundisha watu kusuka, kufuma kofia, kufuma shuka, kuwa saramala, kuwa fundi mchundo, vyovyote vile, madhali ni ilmu yenye manufaa, wewe hata ukifa unaendelea kupata thawabu. Lakini la mwisho utaendelea kunufaika kwa kuwa wewe ulimwacha mtoto mwema. Sasa Bi Zainabu na Mzee Ramadhani wameacha watoto wema au wameacha vimuga? Nitauliza tena, wameacha watoto wema au wameacha Gen Z? Maana kuna Gen Z siku hizi na mtu anaona fahari kuitwa Gen Z. Nimeendelea kukataa mimi na ninawashawishi Waislamu na Watanzania tuendelee kukataa, tukatae habari ya Gen Z. Ni mpango wa kutuharibia watoto wasiwe na adabu. Watu wanakaa wanapanga, mtoto aliozaliwa mwaka 70 mpaka 80 huyu anaitwa hivi, aliozaliwa 80 mpaka 90 anaitwa hivi, na huyu wa 70 mpaka 80 tabia zake ni hizi, huyu wa 80 mpaka 90 anaitwa hivi na tabia zake ni hizi, alafu huyu wa 90 kuja 2000 anaitwa hivi, tabia yake ni hivi, na huyu wa 2000 kuja huku tabia anaitwa Gen Z, tabia yake ni kasoro adabu, anaweza kusema jambo lolote. Hii sio mila ya Kiislamu. Qur'ani itabaki kuwa ni ile ile toka ilivyoshuka kwa Mtume Muhammad. Mtume aliwataka vijana na watoto waheshimu wazee wao. Haiwi kwa sababu umezaliwa 2000 ndio una haki ya kuvunja heshima ya mzazi wako. Una haki ya kumtukana mtu bila sababu. Kuna wengine wanajifichia mitandaoni, akiingia mtandaoni anatukana. Wengine anatengeneza majina ya uongo, anatengeneza namba za uongo, anakuwa na namba 5, 6 mpaka 10. Wengine kazi yake ni kutukana tu. Mtume anasemaje? Sibabul muslim fusuku, kutukana ni uchafu, ni ufasiki. Huwa umetukana siri au umetukana dhahiri. Kwa mimi nawapongeza sana ndugu zangu Sheikh Abu Jadawi na Sheikh Uthmani, endeleeni na mwendo huo. Kwanza nyinyi wenyewe kupendana, pili wekeni mbele kusameheana, tatu ondoweni kudhaniana vibaya. Bahati nzuri nyinyi ni mashekhe, hayo yote nyinyi hamna. Na yasema tu kwa sababu ni wajibu wa kusema. Msidhaniane vibaya kabisa kabisa.
Akifanya kaka tunasema ni yake ilikuwa njema, hakukusudia hivyo. Akifanya shekhe mdogo tunasema hivyo ni yake ilikuwa. Sheikh Athman na Sheikh Abu Jadal nimewaona, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba na Sheikh Hussein Kitumba wakiitwa hivyo hivyo, shehe mkubwa, shehe mdogo. Tuwaiteni hivyo hivyo, shehe mkubwa, shehe mdogo. Na wale wazee walivyopendana mpaka nyumba zao zilikuwa zinafanana, huyu hapa yule pale, na ndio ninavyowaona hawa. Mimi huyu mwenzangu ni classmate wangu, tumesoma naye darasa moja. Sasa akipita pale mkoani anaambia bwana upo? Ndipo bwana. Mimi naenda zangu kwa huyu jamaa nikachomoe kuku, unajua leo nina hamu ya kula kuku. Yaani anaenda pale akampiga baba mzinga hapa atoke na kuku. Na huyu hapa akifika sasa, bi Athmani bwana, haya bwana, chukua tu. Maneno yamekwisha. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa umoja wenu, mapenzi baina yenu. Lakini la pili, ombi langu kwenu ni kituo hichi. Sheikh Athmani una nafasi kubwa. Sheikh Abu Jadawi una nafasi kubwa, na Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Kama sisi ambao tuko chini yako, mimi ni shehe wa mkoa kweli, lakini wewe kakaangu. Lakini pia hata nafasi si mtu unajua ni mwenyewe, bali lisanu ala nafsihi basira. Nafasi yako sio kama mimi. Mansur, si pale tuko watoto wangapi wale? Abdulaziz, wako wangapi wanafunzi wanaokaa pale? 50 kwa sasa. Mimi naomba hawa 90 wanakuja kusoma na kurudi, lakini tunataka Masjid Zainab kuwe na markazi Zainab, hata kama si hapa, patafutwa kiwanja.
Ndio unaizindua wewe sasa. Wataanzia hapa Sheikh.
Hata kama tutakuwa hapa, hata kama ni watu watano, tuanze kulea watoto hapa. Sallallahu ala Muhammad. Kama ni maarifa yapo. Huyu bwana anafundisha masomo yote na watu wanafunga safari kumfuata. Anafundisha usuli alfiqh, anafundisha mustalah hadithi, anafundisha balagha, anafundisha nahau. Sawa, wanakufuata pale watu wawili watatu, lakini nimeona sasa umeitanua, unaipiga kwenye mitandao, unafundisha pale. Lakini tuwe na kituo ambacho tutakuwa na vijana wetu ambao tumewasomesha, tumewapika wenyewe. Sheikh Athmani, mambo ya BAKWATA tuna mambo mengi na hasa ya kuhudumia watu. Namuomba na yeye ikishaanzishwa ile kituo chetu cha Markazi Zainab aanze kuwa ana masomo anakuja kusomesha. Huyu bwana pia mzuri kwenye tafsiri ya Qur'ani, kwenye nahau, kwenye sarfu, lakini tajwid ni bingwa kwenye somo la tajwid. Sheikh Athmani bingwa, sio maskhara. Na yeye amemrithi mama yake Bi Habiba. Sheikh Athmani ukisoma Qur'ani hapa akiwa nje pale akwambia, "Hey, rudia hapo." Yuko nje kule. Akwambia rudia.
Allahumma salli wa sallim.
Unajua kama tukuambiana wenyewe tukasifiana wenyewe tukisubiri watu wengine, watu wa roho mbaya Sheikh. Hawezi kuja kusema hapa uzuri wako. Watu wa roho mbaya sana Sheikh. Yaani kumsifu mtu anaona bwana msifu jamaa. Lakini anajua kwenye uwanja huo ni uwanja wake. Yaani Mungu akatupa hizi nuru mbili, ni nuru kweli. Sallallahu ala Muhammad. Kuna mtu atakataa hapa leo sio nuru hii. Imetokana na nani? Si hawa watu wawili. Imetokana na nani? Si Bi Zainab mzee Ramadhani. Lakini leo tumewarehemu mpaka wazazi wetu. Waumini wa msikiti huu wamefuata fursa ya kuwarehemu wazazi wao, ndugu zao. Yote yale yanatokana na wazee hawa. Maana kuna watu wengine wana hasadi. Sasa msikiti umekuwa wa watu. Shehe wa mkoa akakosa ya kusema, ni kutueleza tu hao watu. Tunaeleza hao ndio waliofanya, na wewe tuambie umefanya nini tukueleze. Fanya tutakueleza, si hatuna khiana, tutakueleza. Basi niishie hapa na niwashukuru tena na ninarudia tena kuomba radhi, sijisikii vizuri kuondoka, lakini dharura imenibana na imenishika, kwa hiyo nitaondoka. Naomba msiache kuniombea Mungu katika haya ninayokimbizana nayo, Mwenyezi Mungu ayatimize. Lakini kubwa zaidi tuwaombee watoto wetu hawa, Mwenyezi Mungu awakuze katika makuzi yaliyo mema, makuzi yaliyo bora, na wakatae kuwa Gen Z, wakatae kuwa vimuga, wakatae kuwa watoto wa hovyo hovyo. Mungu awajalie watoto wema, wewe wanafunzi wema, na hapa Mungu apaimarishe, kiwe ni kituo hisa wa maana, kiwe ni kituo kitachotoa watu watakehudumia Uislamu.
Mungu awabarikie mama zetu wa msikiti huu, Mungu awahifadhi, Mungu awape nuru katika miili yao, Mungu aondolee mabalaa katika miili yao, Mungu awalinde wao na familia zao, Mungu awatengenezee ndoa zao. Aliyekuja hapa na shida ya mtoto, Mungu ampe mtoto. Alikuja hapa na shida ya ndoa, wanawake na wanaume, mwenye shida ya ndoa Mungu ampe ndoa ya kheri. Alikuja hapa na dhiki ya maisha, Mungu amuondolee dhiki ya maisha. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba ndugu zetu hawa wawili, Sheikh Abu Jadawi na Sheikh Athmani, Mungu walinde na wahifadhi, wape kinga itokayo kwako, wape umri mrefu wa siha na afya. Mungu ustadhi wetu Ustadhi Haruna na watoto wetu, Mungu wape ilmu yenye manufaa na iman. Wazee wa msikiti huu Mungu wape maelewano, masikilizano, wote wakipende kituo hichi, wakisaidie kituo hichi, wasimwachie Sheikh Abu Jadawi peke yake wala Sheikh Athmani peke yake. Wote Mungu watie nuru waweze kusaidia mahala hapa. Tunaliombea na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, miradi wanayoenda nayo, shughuli wanazofanya zote Mwenyezi Mungu azibarikie. Tunaziombea na taasisi zingine za Kiislamu, Mungu aziimarishe. Tunaombea Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awabarikie bila kujali dini, kabila wala rangi. Mungu awahifadhi Watanzania, na tunaiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu ilinde na uitunze ya Allah, linda mipaka ya nchi yetu. Mungu tunaiombea nchi yetu utulivu na amani ya Rabbal Alamin. Na tunamwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mungu amlinde yeye na kizazi chake na familia yake na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wa bunge. Tunaombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote wanaohudumu katika serikali yetu tukufu. Mungu na nchi yetu na wale wakuu wetu wa ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama, Mungu endelea kuvipa uweledi, kuvipa uwezo wa kungamua matatizo kabla hayajatokea. Tunaombea na hawa waandishi wetu wa habari, Mwenyezi Mungu wao wanafikisha kile ambacho hakitaleta madhara kwenye nchi wala kwenye dini yetu, wa kile ambacho wanaona kitaleta matatizo Mungu awezeshe kuwa wanakiacha na wasiingize matatizo na vurugu katika nchi. Na wao Mwenyezi Mungu awabarikie na uvikuze vyombo vyao vya habari birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.